Ni siku nyingine tena tumepata fursa ya kuzungumza na wadau katika siku zetu zile za kuongea na TR Msigwa, lakini leo kuna tofauti kidogo, tuko darasani. Hichi ni kipimo cha HIV, mtu anajitoboa, anajipima. Dhamira ni kutaka kuona maendeleo yake yakoje katika kupata, je, inawezekana ule mstari wa positive ukaondoka au hautoondoka. Kwanza nimshukuru kwa kurekodi hii na kunitumia. Wale watu wote wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika, ushauri ninaowapa wanafanya hivi kama anavyofanya dada huyu ambaye jina lake limehifadhiwa na sura yake imehifadhiwa. Tunaona tu namna gani anavyotoboa mwili wake, namna gani anavyopima, lakini namna gani ameandika tarehe ya siku na tarehe ya siku husika, yani ya tukio husika ambalo linalofanyika katika kipimo hichi cha kujiangalia, namna gani anapata mafanikio katika tatizo linalomkabili katika safari yake ya afya. Ninachotaka kuongea hapa ili kuwafahamisha watu waelewe ni vitu viwili tu. Unaona kipimo kinavyotembea kinatengeneza wingu fulani. Hamtoona, lakini kwa video nitakayoituma kwenye klipu za simu kwenye WhatsApp itaonekana vizuri. Video hii inaonyesha namna gani damu sasa inaanza kutembea. Wamerekodi kwa simu, ndio tatizo lenyewe hilo, lakini damu inatembea. Sasa kinachotakiwa kuondoka hapa ni ili wingu ambao unaliona kwenye hii damu, wingu fulani leusi ambao linakwenda linajikusanya, linavutwa na haya madini yaliyokuwa hapa ili kutengeneza mstari mmoja ambao utatambulisha kama mtu huyu ni positive. Kwa tunachokifanya sasa, baada ya kumfundisha mtu, kumweleza mtu namna gani atumie ile Charming Tea, inakuja kusaidia na dawa anayotumia kuondoa haya mafuta na huu mkusanyiko ili isiweze kutengeneza huu mstari unaonekana hapa kwenye kipimo hichi cha positive. Yaani mtu aonekane kwa positive, isionekane positive ili iwe negative. Kwa utafuatilia kipimo cha pili na kipimo cha tatu na kipimo cha nne, nini cha kufanya inategemea. Kwa mfano huyu ni A positive plus. Kwa hiyo mtu wa namna hii hata kama atatumia Charming Tea, lakini muhimu sana kutumia kiwango fulani cha maji ya limao, kiwango fulani ambacho naweza nikamwelekeza cha komamanga, lakini anaweza akatumia kiwango kingine cha karoti kama ana matatizo kwenye mapafu au tatizo la upumuaji katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo ili kuupoteza mstari huu ambao umekoza, lazima afanye hivyo ili hali iweze kutoka na kwenda hatua nyingine. Hichi ni kipimo cha kwanza. Lakini kapima tena ndani ya siku 7. Bahati nzuri anaandika tarehe kila anavyofanya kipimo. Anaandika tarehe kila anapofanya kipimo. Anapofanya kipimo. Hichi ni kipimo cha kwanza. Lakini kipimo cha pili unakiona kinaonekana kabisa kwenye screen namna gani anaandika tarehe ya siku anofanya kipimo hicho na namna gani anaandika siku ili ijulikane ni siku fulani aliyofanya tukio hilo. Kisha anachukua tena utaratibu ule ule wa kujisafisha na kujitoboa na kuweka damu kwenye kipimo, alafu tunaangalia utembeaji wa damu ile katika mwili wake unakwenda vipi. Na haya ninayozungumza yanatija kwa yule mwenye kero ya kuondokana na tatizo la positive katika mwili wake. Lakini inawezekana ukawa kwako si kero, lakini kwa yule mwenye kero na mshtuko na hajaolewa au anataka kuoa, hii kwake ni kero. Kwa hiyo maelekezo kama haya kwake atakuwa na faida, kwa sababu kuna mabadiliko fulani anakwenda kuyapata na ile ishara inomtambulisha yeye ni mgonjwa inakwenda kupotea.
Taaluma ya kupima kwenye boksi kunakuwa kuna vitu fulani hivi kama bomba ambao unachukulia damu ili iweze kukaa pale kwenye ile shimo, alafu uweze kuongeza maji, uweke maji ili damu ile iweze kusogea, ili iweze kukutana na ile sehemu ambapo kuna dawa ambayo inatambulisha kuwa damu hii iko salama au damu hii haiko salama. Ukifuatilia vizuri vipimo hivi ambavyo huyu mtu kapima kwa muda huo ambao kila baada ya wiki moja anapima, utaona kabisa namna gani sasa kipimo cha kwanza na cha pili kinakuwa tofauti. Sasa ukishapima kipimo cha kwanza na cha pili, hichi cha pili lazima uwe na mawasiliano ya muda mrefu au kwa muda wa kina na TR Msigwa ili aweze kukushauri kuona namna gani ili wingu linaendelea kupoteza uasilia na hatimaye lisiweze kuchora huu mstari ambao uko hapa. Sasa kama damu yako ina mafuta, lazima ya mafuta yaondoke. Kama damu yako ina acid, lazima hii acid iondoke. Na kinachosaidia hasa hapa ni vitamini C kwa wingi. Unaweza ukatumia vyakula vinavyoleta vitamini C, lakini mimi kama TR Msigwa nashauri ni vitu vingi unaweza ukatumia, lakini mimi nashauri vitu vichache tu. Nashauri utumie na utatizama kwenye hichi kipimo utaona namna gani ule wekundu wote umeondoka, imebakia alama ile ya kaki, tofauti na ule mstari mwekundu ambao ulitakiwa damu yako na ile alama ya dawa pale ikoleze huu mstari uwe mwekundu ili ukweli uonekane wewe ni positive. Sasa hichi kipimo cha pili kinaonesha kabisa ule wekundu umeondoka. Sasa ili uendelee kupotea, lazima kila baada ya wiki ni kitu gani ule ili damu yako, ili mwili wako uendelee kuwa imara na uendelee kuondoa vile vitu kwenye damu ili isije ikakamata kwenye mstari wa kwanza na hatimaye kugundulika wewe ni positive. Kwa hichi ndio tunachokifanya katika siku yangu ya leo, kuonesha namna gani inawezekana mtu kutoka kwenye mstari uliokoza na ukaendelea kukoza, lakini kila baada ya wiki unaendelea kupoteza uasilia na hatimaye unapotea kabisa. Hichi ni kipimo ndani ya siku kadhaa, lakini unaona kabisa namna gani ule wekundu wote umepotea katika hichi kipimo. Na ili uwe positive, hata wenyewe kwenye vipimo vyao vile wameandika kuna mstari uliokoza sana, kuna mstari ambao haujakoza sana, na kuna mstari ambayo ni kama nasa, ni kama unaanza hivi, kwa hiyo inakuwa tofauti. Na ugonjwa unavyokomaa mwilini ndio mstari unavyozidi kukoza. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha mgonjwa hii alama ya kukoza ule mstari unaendelea unapotea, unapotea na hatimaye unakuwa haupo. Wao kwa taaluma yao wanasema ni antibody, sisi tunasema, mimi TR Msigwa anasema inawezekana ikawa ni antibody, lakini mtazamo wangu mimi ni kuifanya damu iwe safi, iondokane na mafuta na acid na ile acid kwenye damu ili damu iwe vizuri. Kwa kuna kiwango fulani kikizidi, hilo linakuwa ni tatizo, lazima hapa ikamate, lakini hasa ni mafuta. Kwa mtazamo wangu mimi ni mafuta ndio inasababisha sana damu kunasa hapa, na ikinasa mstari unavimba, inaonekana huyu mtu ni positive. Kwa hiyo tunachokifanya ni kutumia dawa ambayo itapoteza uasilia wa huu mstari ili huyu mtu awe vizuri. Na inaonekana inawezekana kwa sababu kila unapotizama hali inakwenda inabadilika. Kwa mfano hichi ni kipimo cha pili, sasa anaandika kipimo cha tatu. Kipimo cha tatu anaandika na anafanya utaratibu ule ule wa kuchukua damu, anajisafisha, anajitoboa, anaweka damu ili uone namna gani mstari unaweza ukapanda na ukashuka. Na ukipanda basi kuna vyakula lazima nikushauri ule ili ushuke na hatimaye uende kama tunavyotaka sisi, na hatimaye ule mstari uweze kupotea. Mtotizama klipu hii mtaona namna gani mwenzetu huyu anavyofuatilia ushauri wa TR Msigwa na anavyofanya kila wiki. Anafanya utaratibu wa namna hii. Sasa kinachotakiwa hapa, akishafanya utaratibu huu kila wiki, anaponitumia tuzungumze ili tuone Tunawezaje kupata mafanikio mengine ya haraka zaidi ili tuweze kupata tija kwa kile tunachokikusudia. Na kuna wakati damu unaweza ukapima asubuhi ukakuta hali imepanda na ukapima jioni ukakuta hali imeshuka. Hii inatokana na mzunguruko wa damu katika ule muda ambao unakwenda kupima. Kwa hiyo mgonjwa, wakati unafanya hivi kipimo hichi, usikimbilie kuhamaki kwanza, subiri baada ya muda wa masaa machache unaweza ukapima tena ili ukaona tofauti jinsi ilivyo. Kama utatizama kwa makini utaona wingu linalotoka upande huu na upande huu. Wingu hili ndio linafanya damu kuwa nzito. Na hii hata wale watu wenye magonjwa ya matatizo ya kupumua, hii ikiwa nyingi kwenye damu, hii acid ikiwa nyingi na hii damu ikiwa nyingi na mafuta, hii damu inaganda. Kwa hiyo watu wengi wenye matatizo haya ya kupumua na nini wajitahidi sana kula vitu ambavyo vitaifanya damu yao iwe nyepesi, isije ikaganda na ikaleta matatizo katika safari ya maisha yao na hatimaye kuambiwa wana matatizo ya upumuaji. Kwa ni muhimu sana, hata ukitizama virus unaposhambulia wanakwenda kwenye damu. Damu ndio petroli ya gari, yani ni muhimu sana damu iwe salama katika kutatua matatizo ya mwanadamu katika masuala yake ya maisha. Hii ni tafiti ya TR Msigwa, kumbuka, si ya mtu yoyote Marekani au Uingereza. Huu ni utafiti ambao naufanya mimi kutokana na hivi vipimo, namna gani tunapoteza uasilia wa mstari wa kwanza unamtambulisha huyu ni positive. Ukiangalia hichi kipimo cha tatu, mstari huu wa kwanza umepotea kwa asilimia 98. 98 umepotea. Huu ambao ni control ambao uko kwenye C uko vile vile, na damu ni ile ile moja, si damu mbili au tatu. Damu ni ile ile moja ambayo ndugu yetu huyu ameweka kwenye kipimo na kipimo kinaonesha mafanikio ya namna hii katika kupoteza ule mstari ili mambo yawe mazuri. Faida yake ni nini? Faida yake ni kuu vitu viwili. Kwanza, kisaikolojia utakuwa uhuru, utaondokana na ile pressure ya kuwa wewe ni mgonjwa. Lakini tatu, itaonesha kabisa kuwa damu yako haina virusi, kwa sababu ingekuwa na virusi ingekuwa na taarifa ambayo wao kwenye sayansi yao inaonesha lazima hiyo mistari miwili, na huu mstari kwa sayansi ya wenzetu wanasema haufutiki kwa sababu ni antibody au ni memory au ni kumbukumbu, utaendelea kuwepo. Sisi tumesema hapana. Kitu chochote kinachotengenezwa na mwanadamu kitakuwa na mapungufu na ukamilifu wake. Tumejaribu kuona ili damu iweze kupita hapa ni kitu gani na kitu gani kiondoke kwenye damu, na tunakipata wapi? Tunakipata kwenye matunda na miti. Na matunda hasa naupendekeza muhimu lisikose katika safari ya chakula ni komamanga. Komamanga ni tunda muhimu sana katika kuifanya damu kuwa nyepesi na kuondokana na yale mafuta na protini kubaki vile vile na isiweze kuganda katika damu ambayo iliyokutana hapa. Na wale wenzangu wanaotumia zile dawa zile ambazo zimetengenezwa na wenzetu waliosoma kuliko wengine, zina tatizo la kufanya mtu kupata madhara mengi, na madhara haya yanapelekea kufanya wakati mwingine mwili unashindwa kutambua dawa fulani. Mwili unashindwa kutambua dawa fulani. Na juzi tumempoteza kijana mmoja Zanzibar ambaye nilisikitika sana, walikataa asipewe ushirikiano wote, madaktari walizuia, lakini kilichotakiwa kufanyika ni kutengeneza mfumo mpya wa kusaidia madini ya chuma ili iweze kupokea na kuweza kuzalisha cells upya. Na yale madini ya chuma au kuifanya damu iendelee kupatikana wingi ni kutumia vyakula, matunda ya aina tano ya matunda. Yale aina tano ya matunda yanasaidia kuzalisha damu na kufanya huu mstari uweze kupata jawabu la kutosha katika safari ile ambayo tunaikusudia katika safari ya maisha. Maana yake mtu aweze kufanikiwa. Sasa ikipanda inabidi uongeze kiwango cha damu. Ikishuka inabidi uendelee kutumia vyakula ambavyo vitaifanya damu kuwa nyepesi zaidi. Ukifanya ushauri huu aina mbili, Huu mstari hapa hautokuwepo wa positive na mtu atabaki na mstari mmoja wa control, kwa sababu haya madini yameshindwa kuutambua damu, tatizo lilokuwa katika mgonjwa, na hatimaye mtu atabaki salama. Lazima ukifungua hichi kipimo hapa kuna kama tuta fulani, kama ukuta. Huu ukuta ndio unafanya ile damu inakwama hapa. Kwa hiyo lazima huu uwepo. Lakini hapa kutazama huu mstari kuna shimo, kuna tofauti kati ya chumba hichi na chumba hichi. Sasa kama ukiingia hapa lazima huu mstari, kama damu yako ile vile vitu ambavyo unaamini vipo vikiondoka, haitokwama hapa. Utapita moja kwa moja, utakuja hapa. Hapa lazima ukae, kwa sababu kilipotengenezwa hapa na hapa ni vitu viwili tofauti. Nini maana ya kueleza hii kitu? Kwanza ni kukufahamisha mwenendo wa vipimo jinsi ulivyo, lakini pili kukuonesha umuhimu wa kutoa taarifa ili nikupe ushauri mzuri ili uweze kupata mafanikio kwa kuona jawabu inayotoka. Kutizama kipimo cha kwanza, cha pili, cha tatu, mstari ulipanda nini, nikamshauri akafata ushauri ule. Kipimo cha mwisho kinaonesha namna gani mstari huu unapopoteza uasilia na mtu zaidi mwenyewe ananiambia TR Msigwa, naamini na bado 10% tatizo hili liweze kuondoka. Maana kutuma video hii fupi ni kuhamasisha wale watu ambao wanatamani mstari wa positive uondoke, ili waweze kufanya utaratibu kama anavyofanya rafiki yangu huyu kutoka Mwanza ambaye anafuatilia ushauri wa TR Msigwa ili kuondokana na kero ya mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Lakini la pili ni kuendelea kutoa msaada katika kipindi hichi ambacho tunapita katika changamoto kubwa kama taifa na raia wengi wa katika mazingira ambayo sio rafiki, ili kuifanya damu iendelee kuwa rafiki na kuondoa matatizo katika figo, kuondoa matatizo kwenye mapafu, kuondoa matatizo kwenye ini, na kufanya damu iendelee kuwa nyepesi na kinga zizalike kwa wingi ili mtu awe salama na asipate changamoto yoyote ile. Kwa hiyo mtu mwenye TB na mtu mwenye pumu, mimi akinifata mimi nitamshauri atumie vitu viwili tu. Kitu cha kwanza atumie juisi ya carrot, lakini muda mwingi awe anatumia sana mapera au juisi yake itasaidia kuondoa ule utandu ambao unaokuwa kwenye mapafu, kiasi kwamba ukipiga picha unaweza ukaona kama vile ni mtu amemwaga ulezi hivi, mapafu yanakosa vizuri kukaa sawa. Lakini kama imeshaanza kuzalisha pneumonia, mfano wa maji kwenye mapafu ambayo yanamfanya mtu anashindwa kupumua vizuri, kitu cha msingi ni kumshauri afanye kacha ya ulezi. Anachukua ulezi ambao takriban kama shilingi 500 1000, anaumwaga chini, hata nylon anatengeneza udongo, anamwaga ule ulezi ule anamwagia maji, unapoota zisizidi siku tatu. Zikizidi siku tatu inaanza kupunguza kiwango cha green yake kwenye ile ulezi au nguvu yake. Kwenye mapafu inatakiwa ipatikane green, lakini vile vile ipatikane kitu kinachokwenda kukausha. Ikizidi siku tatu itakwenda kupoteza nguvu ya ile kukausha. Kwa hiyo anachuma ile siku ya tatu ule ulezi mdogo sana anachuma. Akishachuma anapima kiwango cha robo, anachanganya kwenye lita 2 za maji, lita 2 za maji, anachemsha, anakamua, anakunywa. Akinywa hata huu mstari utaona namna gani unavyoendelea kupotea kabisa. Tena kwa muda wa siku 4-5 utaona unapoteza uasilia wake kama atafanya hivyo, kama anasumbuliwa na TB, kama anasumbuliwa na ugonjwa wa pumu, ataona kabisa. Na hii video itakuwa pembeni hapo, utaitizama vizuri, utaona namna gani ule mstari kila wiki unapoteza uasilia wake. Na hii inawezekana, inawezekana. Ni kufanya tu tafiti na kuvumilia ili uweze kupata jawabu stahiki kutokana na shida uliokuwa nayo katika safari yako ya maisha. Lakini ukiamini vitu haviwezekani, utaendelea kuamini hakiwezekani, lakini wanaofuatilia ni wengi na unakwenda vizuri zaidi. Na nitaonesha kipimo kingine ndani ya siku 10.
Ndani ya siku 10. Namna gani alivyotumia Charming Tea ile siku ya kwanza na zile siku 10, mafanikio aliyopata kwa mstari kupotea kabisa kwa asilimia kama 98 hivi kwa muda wa siku 11, kwa mujibu wa taarifa yanayotumia kipimo hicho kutokana na maelekezo mazuri aliyopewa na TR Msigwa na yeye kuheshimu na kuyafanyia kazi. Kwa utaona mstari unaenda unabadilika kila kila wakati. Sasa unapobadilika lazima uwasiliane na mimi nikushauri kitu gani cha kutumia. Naamini maneno haya machache yatasaidia na msaada huu mchache utawasaidia, na tusichoke kuulizana, kushauriana ili tuweze kufikia katika malengo tunakusaidia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu, amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4N.